Mwanachama ambaye anataka kugombea nafasi za uongozi au kushiriki kwenye uchaguzi kwenye mikutano miwili kama nilivyosema, mkutano wa kwanza utafika tarehe 25 mwezi Juni, utakuwa ni wa kupokea na kujadili na kupitisha majina ya wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kwa mwanachama atapaswa kulipa ada ya wanachama kuanzia tarehe 6 mwezi huu mpaka tarehe 24 mwezi huu. Na kuanzia tarehe 6 mwezi huu mpaka tarehe 24 mwezi huu, akishalipa ada ile kwenye benki ambayo nimetaja akaunti namba yake ni 53 01 000 7219 iliyoko NMB kwenye jina la Chama cha Wafugaji Tanzania, atawasilisha stakabadhi ya hati ya malipo ya benki ya ada ya wanachama wake kati ya tarehe 6 mpaka tarehe 24 kwenye Chama cha Wafugaji, ofisi ya Chama cha Wafugaji hapa Dodoma, na atapewa vitu viwili. Moja ni stakabadhi ya kukiri kupokea malipo hayo, lakini pia atapewa kitambulisho cha wanachama ambavyo siku ya uchaguzi, kwanza siku ya mkutano mkuu wa kupitisha majina ya wajumbe, ili aweze kuingia kwenye mkutano lazima aonyeshe vitu vitatu: nakala ya hati yake ya malipo ya benki, stakabadhi ya malipo yaliyotolewa na Chama cha Wafugaji Tanzania na kitambulisho cha wanachama. Na hali kadhalika vitambatisho hivyo atavitumia pia kuingia kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 16 Julai 2020. Na mwaka 2018 wali attempt kufanya uchaguzi. Kwa hiyo walikuwa wamekidhi kigezo kama 2018 walikuwa wafanya uchaguzi, lakini tukapokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wanachama kwamba baadhi ya taratibu za kikatiba za Chama cha Wafugaji Tanzania zilikiukwa, hasa katika eneo la wanachama walio kuingia kupiga kura. Baada ya hapo tukiingia kwenye majadiliano, ndio sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa kutumia GN namba 144 ameamua kuunda kamati ya uratibu wa uchaguzi huu, na ndio tumekutana na huo uongozi na kuweza kushirikia masuala haya ya uchaguzi huu, ndio maana tumefikia mpaka hapa. Kwa hiyo baada hapo nadhani tutakwenda vizuri. Na ili uwe mwanachama hai lazima uwe umelipa ada ya wanachama ambayo ni shilingi 50,000 kwa mtu binafsi au shilingi 150,000 kwa kampuni au taasisi ya shirika masuala ya ufugaji. Ilikubalika kwamba mwanachama yeyote anayetaka kushiriki uchaguzi wa tarehe 16 mwezi Julai 2020 atapaswa kulipa ada ya wanachama ya shilingi 50,000 kwenye akaunti ya Chama cha Wafugaji Tanzania yenye namba 53 01 000 7219, benki ya NMB tawi la Kambarage Dodoma, yenye jina la Chama cha Wafugaji Tanzania. Ada hiyo inapaswa kulipa kwenye tarehe ambayo nitaisema hapo mbele, na mwanachama huyo atapaswa kuwasilisha hati ya malipo ya benki ya ada yake ya wanachama kwenye ofisi za Chama cha Wafugaji Tanzania kuanzia leo tarehe 26 Juni mpaka tarehe 24 Juni mwaka 2020, ambapo kwenye Chama cha Wafugaji Tanzania atapewa stakabadhi ya kukiri kupokea malipo hayo aliyolipa benki, na atapewa stakabadhi na atapewa kitambulisho cha wanachama. Na mwisho wa kupokea stakabadhi za benki itakuwa tarehe 24 Juni 2020. Baada ya hapo hatua haitapokelewa tena. Na kwa mwanachama watakaolipa ada hizo ndio watakaoruhusiwa kuingia kwenye mikutano miwili. Mkutano wa kwanza utafanyika tarehe 25 wa kupokea na kujadili majina ya wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi, na ndio wanachama hao watakaoruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 16 Julai 2020. Mwanachama akifika kwenye mkutano atapaswa kuonyesha vitu vitatu. Cha kwanza ataonyesha nakala ya hati ya malipo yake ya benki ya ada ya wanachama. Pili, atapaswa kuonyesha stakabadhi iliyotolewa na Chama cha Wafugaji Tanzania kupokea malipo yake ya ada ya wanachama ya mwaka na kitambulisho ambacho atakuwa amepewa kwenye ofisi ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Sita ni kwamba mkutano huo tarehe 4 Juni 2020, kamati ya uratibu wa uchaguzi pamoja na chama na viongozi ilikubali ratiba ifuatayo. Tarehe 5 Juni, maana jana, Chama cha Wafugaji Tanzania kimetoa tangazo la kuwepo kwa mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania ambacho kitapokea na kujadili na kupitisha majina ya wajumbe wote wa tume ya uchaguzi. Kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 24 Juni, mwanachama anataka kushiriki uchaguzi mikutano hiyo miwili, kwa maana mkutano wa kwanza wa kupendekeza, wa kujadili na kupendekeza majina ya wajumbe wa tume ya uchaguzi na mkutano wa pili wa uchaguzi wa viongozi, atalipa ada ya wanachama kuanzia tarehe 6 leo Kwenye akaunti niliyoitaja mpaka tarehe 24, na atapaswa kuwasilisha stakabadhi hizo kwenye Chama cha Wafugaji Tanzania ofisi za Dodoma. Kama nilivyosema, atapewa stakabadhi ya kukiri kupokea malipo na atapewa kadi ya wanachama. Nne, tarehe 24 kamati tendaji ya Chama cha Wafugaji Tanzania itakutana na kupitia majina yanayopendekezwa kuwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi Huru. Tarehe 24, baada ya tume ya uchaguzi kuwa sasa imeshateuliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania, zoezi la kuhakiki wanachama litafanyika. Tarehe 25 Juni utafanyika mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania utakaopokea, kujadili na kupitisha majina ya wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Tarehe 25 itatolewa tangazo la mkutano mkuu wa uchaguzi itakaotolewa na Tume ya Taifa, Tume ya Uchaguzi ya itakayoshika uchaguzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Kuanzia tarehe 26 Juni mpaka tarehe 2 Julai, fomu zitatolewa kwa wanaohitaji kugombea nafasi za uongozi kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Fomu hizo zitatolewa ofisi za Chama cha Wafugaji Tanzania hapa mjini Dodoma kuanzia tarehe 26 Juni mpaka tarehe 2 Julai, na kurudisha ni kuanzia tarehe 26 Juni hiyo hiyo mpaka tarehe 2 Julai. Tarehe 3 mpaka tarehe 5 Julai itakuwa ni mchujo wa wagombea walioomba nafasi za uongozi kwenye Chama cha Wafugaji Tanzania ambayo itafanya tume ya uchaguzi. Tarehe 6 mpaka tarehe 7 ni kupokea, kwanza kutangaza majina walioomba, lakini kupokea na kushirikia mapingamizi mbalimbali yatakuwa yamewasilishwa. Tarehe 8 Julai tume ya uchaguzi inayoshughulikia uchaguzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania itatangaza majina ya wagombea walikuwa wamepitishwa kwa mujibu wa katiba. Kila nafasi itagombewa na watu watatu. Tarehe 9 Julai mpaka tarehe 15 Julai tutaanza kampeni za wanaopasa wanataka kugombea nafasi ambao watakuwa wamepitishwa na tume ya uchaguzi. Tarehe 16 ni uchaguzi mkuu ambao utafanyika hapa Dodoma, ambao utafanyika zoezi la kupiga kura, kuhesabu kura na kumtangaza mshindi. Na tarehe 17 Julai itakuwa ni makabidhiano ya uongozi uliokuwepo na uongozi mpya utakuwa umechaguliwa. Na makabidhiano hayo yataratibiwa na ofisi ya msajili wa jumuiya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hivyo mwisho, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inatoa taarifa kwamba wanachama na wadau wote wa Chama cha Wafugaji Tanzania, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa viongozi, kuzingatia kikamilifu sheria za jumuiya, sheria ya usajili wa jumuiya sura ya 333, kanuni na katiba ya Chama cha Wafugaji Tanzania kwa mustakabali wa ustawi na maendeleo ya Chama cha Wafugaji Tanzania.